Nipo hapa kumshuhudia Mungu kwa matendo makubwa aliyonifanyia. Na ushuhuda mfupi tu. Nyumbani nilikuwa kila nikiamka asubuhi nikifungua bomba tu, sababu mimi nakuwa mtu wa kwanza kuamka na kufungua, nakutana na nyoka. He, huyo nyoka anatoka wapi? Kila siku lazima toke wawili mmoja, wawili mmoja. Nasema wameingiaje kwenye tenki? Sasa na nyoka mweusi sio kawaida yake kukaa kwenye maji. Ikawa inaendelea hivyo hivyo hadi nikasema asubiri dawa yao ngoja ninayo. Nikaenda ndani, nikaenda chumbani kwa mama, nikachukua ile mafuta, nikaenda nikapaka kwenye bomba, nikaenda kanyunyizia kwenye tenki. Kuanzia hapo hawajatoka tena wale nyoka.
Ilikuwa wanatokaje? Ukifungua tu wanatoka ndani ya bomba kabisa, kama maji.
Wanatoka wanaanza wafu wanafuata maji.
Kwa hiyo toka ulipoweka maji na mafuta hayajatoka tena mpaka leo.
Hawajatoka tena. Na nikiwekeaga ile maji ya kiroho wanakuwa wanakufa hapa. Hawa nyoka basi wa kawaida, kwa sababu nyoka hawezi akafa eti kwa maji yale, eti mtu akafa nyoka kawaida. Nikasema atakuwa alikuwa ametumwa.
Mungu atubariki sana. Na ni wewe tu ukifungua.
Ni mimi tu, mwingine akifungua sasa mbona siwaone tu na vinyoka vyenyewe. Sasa nikawa namtegeshea mtu mwingine, wewe nenda kafungua, mimi nakaa pembeni. Nimsikilizie anasemaje. Akasema mbona hamna, nikienda mimi ndo anakuja.
Sema leo hawatatokea tena mwaka huu. Kwa hiyo mpaka leo hawatokei tena.
Na siku hiyo nilipomwagia maji nilikuwa na ndoto za kuja nyoka ndo ananifuataga usiku kunikimbiza. Sasa siku hiyo nilipowakomesha kwa dawa hiyo, sasa nikamwona usiniue, usiniue.
Sema leo moto utawapata. Sawa au si sawa? Nani anatenda hayo mambo? Na wewe utamwona akija akikwambia usiniue. Mambo makubwa haya. Si kitu cha ajabu, unafungua tu maji kwenye bomba ya kawaida, anaanza kutangulia nyoka. Watu wanashika. Mungu akatembee na wewe kwenye maji unayokunywa. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo sasa hivi uko huru.